Inakuwaje, mambo vipi? Karibu kwenye FashionFact, nafasi yako ya kupata info zote ambazo zinaendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion. Wakati wake ndo huu hapa, na siku ya leo bwana, nitakuwa na Madam President mwenyewe na tutapiga naye story mbili tatu, especially kuhusiana na namna gani ambavyo yeye ana maintain brand yake and aside of her to maintain her brand, lakini pia ni vitu gani ambavyo anavifanya kama precaution kwake ili kuweza kutochuja when it comes katika personality yake. Ni nini ambavyo anazingatia kuanzia mwonekano, anavyoongea, lifestyle yake and everything. So the thing that I wanted you to do right now is to do not go nowhere, kaa na mimi ili uweze kuenjoy all the good stories. Frida Amani, unatumia muda gani kuhakikisha kwamba unaitengeneza brand yako vizuri? Ni kwamba hiki kitu ulikuwa unakiota toka zamani ama kimekuja tu sasa hivi baada ya kupata fame na vitu kama hivyo?
Okay, mimi kuna wasanii ambao wamekuwa ni inspiration kwangu kuanzia kuvaa, kuanzia walivyo, wanavyojieka. So tokea zamani, tokea nikiwa mdogo, mimi ndoto yangu ni kuwa msanii. So nimekuwa nikiwaangalia wale zamani, kama mtu ananifahamu nilivyokuwa shule, nilikuwa natamani nisuke dread nifanane hata na kina Lauryn Hill kwa sababu walikuwa na image fulani ambazo nilikuwa nazitaka. So my brand is very sensitive, I care about it so much. Yani kila nilivyo ni kwa sababu nataka niwe aina fulani ya mtu, na I am so glad now I have my own type of a brand. Ukiniona unajua huyu ni Frida Amani. Yes.
Ni vitu gani ambavyo huwa unahakikisha kabla hujabeba pochi yako? Unabeba pochi wakati gani? Unapokwenda wapi? Nini ambacho unazingatia wakati wa kubeba pochi?
Ah, okay. So mimi nikibeba pochi yangu nazingatia tu hela mwenzangu. Mimi pochi yangu haina maana nyingi. Ah, nazingatia hela, oh, nazingatia perfume. I need to smell good. Umenisikiaje? Mashallah, I know. I need to smell good. So waga na perfume na hela kwenye pochi yangu.
Au we ni mtu wa kubeba pochi sana ama unabeba pochi kutokana na occasion ambazo unaenda?
Ah, nabeba sio sana kiukweli. Kwanza pochi yenyewe nimeanza kubeba hivi karibuni. Napenda kubeba begi kama begi. Kwa yes, sio sana, sio kitu changu.
Tukutegemee kurudi kwenye low cut style yako ya nywele ile fupi fupi na kuweka bleach na vitu kama hivyo?
Sidhani kwa sababu nimeteseka mpaka umeona hichi kimchicha kimetokea hapa mwenzangu. It was such a hassle. So I don't think I'll go back there. Yeah.
Nataka nikuonyeshe kitu hapa, alafu niambie kama hii style unaweza tena kurudi nayo.
Ah, we hii sirudi tena huko. Wewe.
Nataka tuzungumzie
Ah, chi!
hii blouse yako ya long neck. Nahisi kama ndio ilikuwa moja ulikuwa unaipenda sana kipindi hiki, maana ni interview nyingi ulikuwa unaivaa na hichi kibandana hichi.
Hatari, hatari kwa kweli. Sasa let me remind you, hii ilikuwa ni siku moja nilifanya interview baada ya kutoka kwenye show ya, I don't remember ilikuwa ni show sijui ya nini. Nilikuwa MC kwenye hiyo show, nikatoka hapo nikaenda kwenye interview na Sky. Yes.
Sasa hivi unaweza ukarudia nguo moja kwenye event karibia mbili.
Sio kwenye event, lakini kwenye maisha ya kawaida mtaani narudia nguo. Mimi narudia nguo vizuri sana. Yaani ninunue nguo yangu mimi bei ghali alafu nisirudie? Ah, we sio mimi. Narudia vizuri sana.
Na ulianza hatua zipi? Ulianza mchakato wako ulikuwaje? Ulikaa na mastylist ukaambia mimi nataka kufanya kitu fulani, ama what the story behind?
Okay, so mimi kabla sija ambavyo sasa hivi inaonekana, image nilokuwepo nayo hapo nyuma, nilivyoamua kuingia kwenye muziki serious, mimi na management yangu tukakaa tukasema sasa Frida, this image sio image ambayo kiukweli it makes you shine. Tutafute image nyingine. Mimi nilikuwa nimenyoaga, pia nilikuwa siamini kama nahitaji kuwa mdada, nilikuwa na image fulani hivi kama nimekaa. Siku hizi I'm girly, I'm feminine as hell. So zamani nilikuwa sitizami hiyo. Kwenye kuzungumza tukasema hebu tu move kwenye side nyingine, and then ndo tukamtafuta mtu anaitwa Juju ambao ndo amekuwa stylist wangu. Wow, tena nazungumza hivi kwa muda mrefu sana, tunakaa sasa miaka 5 sasa. Tokea, no, tuna kama miaka 4 kama sio 3, tokea 2018 kwa mara ya kwanza we started working together. So tukamtafuta stylist, alivyoniona tu akasema mimi nakubadilisha kila kitu, na nilikuwa nakataa kabisa, yani kama image nilikuwa sema kweli mnanifanya na kwa msichana sana, mimi sitaki, sijui ni nini, siwezi kuvaa high heels siku hizi navaa, siwezi sijui kuvaa sketi za aina fulani, sijui nini nini, siku hizi I am doing it. Shout out to Juju, kiukweli ni mmoja wa watu ambao wamepambana sana na image yangu na imeanza kubadilika haswa haswa ni mwaka jana, yani ndo nikaamua kweli, okay Frida, you really need to change, you really need to go to another image. Na ni very expensive, Juju is very expensive, unamfahamu Juju? So Ni investment, lakini tunaitizama kwa upande huo kwamba okay, my brand is what will give me money. Chochote nachokipata sasa hivi ni kwa sababu ya nilivyo, ninavyofanana. If there's any company want to work with me, wanatizama, wants to work with me, wanatizama the way inaonekana. Na naonekana kwa sababu tulitumia muda mrefu sana kuinvest. Imagine tokea 2018 kama vimeanza kutulipa ni mwaka jana. Yes, so investment ni kubwa ya image yangu. Yeah.
Okay. Frida Amani ni package. Ukija kwenye upande wa fashion, it means tunazungumzia makeup, kucha, nguo na kila kitu. Unadhani Frida akikosa kitu gani anakuwa sio Frida Amani tena, anakuwa Kafarida?
Wenzangu kwenye ukafarida hapo. Nikikosa nguo nzuri, yani nikikosa kupendeza fulani hivi nahisi atakuwa sio Frida. Makeup I'm good without it, lakini nguo yani nitakudistract. Yani unawezekana usione makeup yangu lakini ukawa distracted na the way nimevaa. Na I don't dress like everybody. Navaa kimimi mimi yani. Yeah, so that's what's up, yeah.
Kuna hili swali jingine ambalo watu mara nyingi wamekuwa wakijiuliza juu ya makoti yako. Haya makoti yalikuwa ni ya urithi, kwamba babu kavuta, kwamba sasa Frida chukua haya makoti uyavae. What's the story behind? Ama ni kwamba wewe unanunua au ndo stylist huwa anafanya hiyo kazi?
Okay, I buy my own coats.
Sio ya urithi.
Sio ya urithi mwenzangu. Mimi babu zangu wa Arusha huko hawezi hata kunirithisha makoti. Mimi napenda muonekano wa kitofauti na watu wengine. Alafu pia mimi naamini kwenye fashion tunaruhusiwa kurisk. As long as unaweza ukapendeza unavovaa. Sio kila mtu anaweza kuvaa yale makoti akapendeza kama mimi, huo ndio ukweli. So mimi niliamua kurisk. Napenda ile image ya makoti, unakuta ni mkubwa lakini nimevaa kitu fulani kindani kidogo, au nimevaa big na kitu ambacho pia kilishawahi kutrend. So I like that. I like to dress that way, yeah.
Comment gani ambayo waga inakukera sana ya kukusifia? Mtu akikwambia una macho mazuri ama una mwanya mzuri, kipi ambacho kidogo kinakukata?
Mi vyote sababu nina aibu. Msiniambie bana, mi sipendi.
Yeah, unajua maana ya mwanya ukija kwenye fashion
Hapana mwenzangu, ni nini? Sijui.
na maana ya jicho?
Sijui. Okay, jicho langu kwenye makeup wanalisifia sana kwa sababu linapendeza likipakwa makeup, lakini sijui.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinakufanya utoke kwenye pisikali? Yaani kwamba unajijua wewe ni pisikali, lakini kitu gani ambacho kinakufelisha huko?
Na ugumu, yani na upiskali ndio, lakini pia ni hardcore kinoma. Yani kwa mpaka uniweke kwenye, ukitaka kunipitisha kwenye upiskali, unafikiria anaweza kanipiga hata ngumi, unavunga. So na ule ugumu pia, yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba nje pisikali, lakini ukifungua mdomo Mheshimiwa Temba huyo hapa.
Anderson, sitopenda kuizungumzia kama Mheshimiwa Temba, lakini nimeumia.
Okay. Kumekuwa na hii mentality kubwa sana mtoto wa kike anapofanya muziki wa hip hop, sawa? Kuna namna ambavyo nyie ama image ambayo iko vichwani kwa watu wengi kwamba lazima uwe mgumu kidogo, uvae nguo za kiume, usifanye makeup, uwe mchafu mchafu kama chemical. Wewe kwako hiyo unaizungumziaje?
Okay, so for me it's very different. Mimi ni msanii. I don't look at myself just as a rapper. Najitizama kama msanii. Wasanii wengine wanakaaje, wanavaaje. Image yangu ni very important. Mimi ninavovaa, naamini watu wanapenda, mtaani wanavaa. So I try to cover that. Napambana sana kwenye kuweka hivyo. Siamini sana kwenye unajua mazingira ya wasanii wa kike ambao tunafanya rap ni mazingira ambao ma studio na nini connection watu unakutana nao inabidi uvae a certain way. Yani so huwezi tu ukawa umevaa zako kakimini ukaenda zako studio hizo za mastudio zetu za hip hop na nini na ukakaa sawa. No, for me now I can do it kwa sababu tayari washakuwa wanangu, washanizoea. Lakini inabidi tu kuna ugumu fulani uwe nao ili wa vibe na wewe, hata wakuamini kama unayaweza mwenzangu, kwa sababu sio vitu virahisi kiukweli. So yes, kwangu ni kwa upande huo, lakini mimi I really care about my brand na nimebadilika. Zamani nilikuwa na image yes ya kiumeume, siku hizi sina hiyo image tena. Nimekata.
Wakati unafuatilia muziki wa hip hop, let's say kibongo bongo, wasanii wa kike ambao walikuwa wanafanya muziki wa hip hop, tulikuwa tunaona wanatumia nguvu nyingi sana kuvaa kama wanaume. Nazungumzia kina Sister P, kina Z, wakina na wasanii wengine huko, wasanii wa hip hop of course. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Nyie kizazi kipya mmekuja mmeibadilisha na kuonyesha kwamba muziki wa hip hop hata mtoto wa kike anaweza kafanya na bado akawa sexy na akaenda na fashion. Kwa hawa watoto wengine wa kike ambao wamebakia wachache kwenye game ya hip hop, Ambao bado ukiwaangalia sometimes hata mood ya kula inakutoka kutokana na namna ambavyo wanavaa. Wewe unawazungumziaje hawa?
Oh, okay, so mimi kwangu inawezekana ukavaa kiume lakini you are attractive.
Unajua kuna kuvaa kiume kama hapa, let's say umevaa kiume lakini unavutia. Lakini kuna kuvaa hata mwanaume mwenyewe hawezi vaa hivyo. Ndio huko ambapo mimi nataka tupazungumzie.
Mimi nadhani tupambane kidogo kwenye image. If you're an artist, watu wanakuangalia, wanakutizama, mvuto ni moja ya vitu vya muhimu sana. Kupendeza, kujali unaonekanaje ni kitu cha muhimu sana. So images matters kwa kweli. Kwa hiyo tupambane kwenye kuwa sawa.
Sawa. Kuna picha hapa nataka nikuonyeshe, alafu utanipa comment zako wewe kama msanii wa hip hop. Unapoiona picha hii hapa, kitu gani ambacho kinakujia akilini? Taran taran, twan twan. Mbona unachungulia sasa?
Sasa ni picha ni kwangu au ni kwa nani?
Huku sio kwako.
Mi ningetoa miwani nadhani labda. Yeah. Si sitoizungumzia kwa kweli Anderson, usiniingize huku jamani.
Unaweza kuvaa kama hivi?
Hapana, hapana. I might, lakini ningekuwa kuna vitu nimepunguza.
Kama nini na nini, ukitoa miwani na nini kingine?
Nywele labda ningebana kwa nyuma kidogo. Na nini tena? Nadhani labda hizi bangles, I don't know. Na pete labda.
Size ya koti ingekuwa hii
Sina uhakika, sidhani. Si, cause mi pia nahisi sipendezi sana na makoti ambayo yananibana fulani hivi. Na nadhani kwangu lingekuwa kubwa kidogo, alafu shati usingeona. Kama shati lingekuwepo labda na lingekuwa limekatwa half. I think, I don't know.
na kiatu.
Oh, kiatu ningevaa high heel. Yeah, for me, ningevaa high heel fulani hivi au boots ambazo ni high heels.
Kwa unataka kusema kwamba kwenye muonekano huo ungechukua suruali peke yake?
Takupiga. Sitaki, sitaki bana. Ah, sitaki, sitaki, bora nipeleka huko bana.
No, nimeuliza wewe unapenda fashion, si ndivyo? Unapenda kuvaa. Nikakutolea tu mfano wa hii nguo, style hii alovaa yeye. Wewe unaweza kuvaa kitu gani? Kwa majibu yako ni kwamba hapa unaweza kuvaa suruali peke yake, vingine tunamwachia yeye mwenyewe.
Ningevaa vaa lakini yani ningepunguza punguza, yani ninge style a certain way.
Au labda ungechukua vyote ila kila kimoja ungevaa kwa wakati tofauti tofauti.
Labda pia
Usingevichanganya hivi.
ningevaa hii suruali na hii koti bila shati
Na bila miwani.
na bila miwani.
Na bila hichi kiatu.
Viatu pia ningejaribu kuvaa viatu vya juu. Kwa hiyo ningekuwa na viatu fulani vya juu na hii suruali na koti hivi.
Ambacho ndio hicho tunachokizungumzia. Ungevikunja hivi hivi ama? Kukunja.
Piga, takupiga na nisingekuja bana, mimi sitaki.
Haya, sawa. Nataka uniambie theme ya hii picha ilikuwa ni nini?
So hii theme ya hii picha ilikuwa ni classic, lakini pia old school.
Yeah.
Zamani wadada fulani walikuwa wanavaga hivi, unakuwa uko very classic lakini una uzamani ambao ndo Juju ali came up with it. Kwa hiyo juu kunaona kama kuna nywele fulani hivi za Halle Berry, jinsi tai ilivyokuwa imekaa. Wadada fulani wa zamani walikuwa wanavaa hivi, akina nani yule alikuwa mke wa alikuwa mamake Harry, Diana alikuwa anavaga hivi.
Yeah. Okay, tuje hapa kwenye leather.
Yes.
Theme ya hii nguo ilikuwa ni nini? So ile ya kwanza iko poa kabisa. Hii ya pili sasa.
Classic. Oh, okay, so theme ya hii ya pili ilikuwa ni hardcore chick. You know those chicks ambao they're hardcore lakini they're yani ni wagumu lakini wana upretty ndani yake. So I wanted to show that.
Okay. Sababu ya hii pia.
Theme ya hii nadhani ina carry theme hii ya pili kutoka kuzungumza ni very hardcore lakini bado ni msichana, ni mrembo. Nimeweka accessories fulani hivi kuanzia kwenye kucha za mikono, zile pete, kucha. You get to see a gangster chick lakini you get to see a very pretty chick.
Okay. Nilichogundua kwamba unapenda sana rangi nyeusi. Sababu ni nini?
Okay, I look good in black. Black, wewe unajua black unavaa popote. Yaani sasa mtu ambaye kama akiwa mjanja, black unaweza ukaivaa popote pale na ikakupendezesha sana. Yaani black, you can never go wrong with black. Labda kama hujui cha kuvalia juu yake, lakini ukiipatia tu black vizuri, unapendeza sana. I love black.
Okay, tuzungumzie kuvaa nguo ambazo hazikushiki. Wewe sio mpenzi wa kuvaa nguo ambazo zinakubanabana. Siri ni nini? Wakati wengine wanasema show me what your mama gave you, then wewe hutuonyeshei kabisa. What do you think kama sisi mashabiki zako, eh? Attention to details. Which details sisi tunakuwa tunaangalia sana kwako?
Okay, so mimi tukiachana na show what your mama gave you, je, nimependeza? Wewe unaweza ukajaribu kuonyesha alafu havionesheki au havikukai sawa. Ndo that's the reason why mimi napenda kuvaa baggy clothes. I like to feel comfortable. Nikivaa nijihisi niko comfortable na nisiona hisi baggy clothes zinanipa ucomfortability. Lakini pia navaga hata hizo za show me what your mama gave you.
Okay.
Yeah.
Nataka tumzungumzie huyu makeup artist. Ake na maendeleo.
Onekana maendeleo zamani sana bana. Huyu kwa kweli ilikuwa noma. Jamani nimebadilika. Walai, nimebadilika change.
Unakula kucha sana.
I do.
Ndio hiyo sababu ya kufanya uweke kucha.
Of course, mi naeka long nails kwa sababu nakula kucha sana. Yaani sekunde tu hizi zenyewe nazitamani ni zile hapa, lakini ni sio zangu, ni refu.
Umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana kuweka kucha ndefu. Yes. A reason behind nini ukitoa kwamba I mean, we ni mtu wa kula sana kucha. Aside of that reason, nyingine ni ipi?
Okay, mimi kucha kwangu ni kama accessories.
Okay.
Ambavyo unaona nimevaa hereni, nimevaa cheni, so I feel like kucha is the same way. Na ili nipendeze, mimi naamini pia nahitaji kuwa na kucha nzuri. So nimenyosha vidole, unaona nimekula, kwa sababu nakula kucha zinaonekana vibaya, unajua ukiwa unakula kucha. So I don't like that image. Kwa hiyo hizi kucha vi kwangu pia ni accessory, inaniongezea udambu udambu. I usually take them off. Kwa hiyo nakaa mimi na kucha labda one week au nikizidi sana wiki moja na nusu.
Okay.
Kwa hiyo sibadilishi rangi, na kwa sababu unaona kama hizi style ni tofauti kabisa, afu pia ni I think ni refu kuliko ambazo niko nazo hapo nyuma. Kuna video yangu ninaonesha na kucha za purple fulani hivi. Hizi ni refu zaidi. So I change nails. I love nails. Yani kama accessories, ni kama ambavyo naweza kununua sijui kitu kingine, kama ambavyo napenda kubadilisha hereni au kuvaa cheni fulani, it's the same way.
Na kwenye kucha.
Yeah.
Okay, ukitoa kucha, ukitoa makeup, tuzungumzie nywele. Nywele zako mara nyingi umekuwa ukisuka ama ukivaa wigi ama ukibana natural. Wanasema kutunza nywele natural it costs.
It's very costful. Alafu pia ni ngumu, nisiwe mwongo. Mimi kwa sababu kwanza hata kuzichana na yenyewe nalia mimi mpaka watu wasogee wanionee huruma, unakufa, zinauma. Kwa hiyo ni ngumu sana. Natafuta bado, mimi mwenyewe bado sijafanikiwa kutunza kweli nywele natural.
Okay.
Natafuta yani products ambazo zitakaa, zitanifit 100% okay. Now I'm comfortable kwenye hizi, zinafanya nywele zangu ziwe laini, ziache kuniuma. Yani naumwa nywele nikianza kuzichana utanionea huruma.
Ulishawahi kujaribu kutamani kuvaa kigodoro?
Hapana mwenzangu, hapana. Mimi naenda gym kila siku, nitavipata vigodoro vya gym. Ila hiyo vigodoro kama kigodoro, siwezi kuvaa mimi.
Umefikiria kutoboa kitovu?
Hapana. Hapana, kitovu bado kwa kweli. Kitovu. Sidhani mamangu atafurahi.
Lakini kama angefurahia ungetoboa.
Probably, maybe. Sina uhakika. Yeah.
Kujichubua, kuwa na rangi fulani hivi nyeupe kidogo.
Na we, I am pretty. I'm pretty as hell. Mi mrembo. Siwezi mimi kujichubua.
Tutegemee kuongeza matundu ya masikio.
Hey, matundu masikio, puani, probably maybe hapa mkikutana nayo msishangae. Yeah, au hapa. Napenda penda piercing, I do.
You do.
Sema naogopa zinauma.
Yeah. Mwanaume ambaye anatoboa masikio, ametoboa pua, anavaa hereni, nazungumzia huyu, ana tattoo mwili mzima. You can date him.
100%. 150%. Acha, wewe niache mimi.
Au nikupe na location anapopatikana.
Mwenzangu we, 150%. Me, I like those type of guys.
Yes.
Yeah, yani ule bad boy fulani hivi unanivutia.
Okay.
Yeah.
Basi asante Frida.
Asante, umenyosha nyau wewe. Taka taka.
Yeah, ulikuwa saa mzuri sana wa mimi na Frida Amani kuweza kupiga story Madam President. Hivi unafurahi nikute Madam President ama nikute sexy lady?
Madam President, call me Madam President.
That's my new name, baby.
Okay. Niko na shemeji yenu hapa Frida Amani, na ulikuwa wakati mzuri wa mimi na yeye kuweza kupiga story mbili tatu, especially kuhusiana na masuala mazima ya fashion. Frida, siku nyingine nikukitaja, hope sitatumia nguvu nyingi.
Mwenzangu, ninategemea, lakini sababu umenishushua, umenisuta, umeniingiza kwenye vitu vya ajabu wewe.
Ama utanifikiria?
Au come. This was one of the best interviews I did za fashion.
Okay. Asante sana, mimi na wewe tutakutana tena next time. Asante sana kwa Ali Mapicha Picha kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni @CloudsMedia.